Kama dunia ningeumba mimi, ningeakata matatizo, oh. Ningewapa wote wasitamani kuwe na furaha isiyo na likizo. Labda wenye matatizo singekwepo kwenye hii dunia, lakini leo wajane walemavu wamejaa, tunaishi nao. Kuna yatima wazee walokosa ndugu zao, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wasiojiweza, usijisahau, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie watoto yatima.
Jina naitwa Pius Benjamin Chodota, ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Lyalalo. Karibuni sana kwenye kongamano hili, kwani mwenzetu Festo Ngakonda anasumbuliwa ni muda mrefu. Hivyo nafikiri wenzetu wana Radio Njombe kulingana na walivyomuona hali yake wamefikiria hebu watengeneze muunganiko wa pamoja tuweze kumsaidia na aweze kwenda kutibiwa ili baadaye kama hali itakavyokuwa Mwenyezi Mungu atamjalia aweze kurudi kwenye hali yake. Hivyo niwashukuru sana kwa uwepo wenu. Lakini bila kusahau natambua uwepo wa viongozi wenzangu. Karibuni sana wenye viti wa vijiji, watendaji, mtendaji wa kata, diwani na mheshimiwa mbunge mahala popote alipo. Hivyo nisiwe na mengi ya kusema, niombe niseme tu kongamano hili limefunguliwa rasmi. Nimkaribishe mchungaji yeyote, kwani nilikuwa bado sijamuandaa. Yeyote yule ambaye anakuwa yupo tayari kuweza kutuongozea ibada, basi karibu sana atusaidie kwa sala.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu wetu kwa siku hii ya leo. Asante wote ambao mmefika katika mazingira haya. Asante kwa kujitoa kwenu. Asante, mmeacha majukumu yote, mmekuja hapa. Hii ndio ibada maalumu na ndio ibada ya kweli. Mtukuzeni Mungu wenu. Amina. Asante. Jina langu naitwa Mwinjilisti Fred Ndelwa, na niwapongeze sana Radio Uplands kwa kazi hii nzuri na wote mliofika hapa kwa kazi nzuri, kwa kujitoa kwenu. Lakini sasa nimeambiwa nifungue. Naomba niseme kwamba mambo tunayoyafanya ni mambo ya kibibilia, ni mambo ya kibibilia kabisa, na Biblia inasema Mathayo 6 mstari wa 21 inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Yale mnayotenda, yale mnayofanya, hazina yako unamkopesha Mungu. Amina. Unamkopesha Mungu na Mungu hawezi kukuacha, atakulipa. Umeacha majukumu mengi, umeacha vitu vingi, ipo siku Mungu utakapofika kule atakuuliza, ulipokuwa mzima ulimsaidiaje muhitaji? Kwa hiyo ninyi mnafanya agizo la Mungu. Kwa hiyo Mungu hataacha kuwabariki, atawabariki, atawabariki na hatawaacha kabisa. Wote kwa pamoja mbarikiwe na Bwana, na Mungu atawalipa. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Vile unavyotoa ndivyo utakavyobarikiwa. Asante sana. Naomba sasa tufanye sala. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Asante Baba, unatambua kwamba tupo mazingira haya. Katika jina la Yesu tunajikabidhi kwako. Ratiba zote tunaziweka mikononi mwako Baba, uanze pamoja nasi na utubariki kabisa, yote yaendeke kwa mapenzi yako. Kwa Utatu Mtakatifu, Baba wa Mungu wetu wa mbinguni, nimekuomba, amina.
Tunawashukuru sana mwenyekiti wa kijiji, tunakushukuru pia mtumishi wa Mungu kwa sababu umetuanzishia jambo hili na tunaamini sasa tupo ndani ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa naomba nikuinue mwenyekiti wa kijiji cha Lyalalo uje ufanye utambulisho kwa ufupi sana wale ambao umewaalika na wadau wako ambao umeshirikiana nao kuhakikisha kwamba mnafanikisha kampeni hii ya Tunaishi Nao. Karibu.
Niombe tu nichukue nafasi ya kutambulisha kwanza wageni kutoka sehemu ya Radio Njombe Uplands. Pia niombe niwatambulishe wananchi wangu wa kijiji cha Lyalalo. Pia niombe nitambulishe serikali yangu ya kijiji kama ilipo, mahala popote walipo mnyoshe mikono.
Niombe nitambulishe Mheshimiwa mwenyekiti wa chama kata. Niombe nitambulishe walimu mahala popote mlipo. Pia niombe nitambulishe wenye viti wa vijiji wenzangu kutoka vijiji mbalimbali. Nafikiri pia kuna watu wengine baadhi nitakuwa nimewasahau. Najua uwepo wenu mahala popote mlipo, mnyoshe mikono. Maana nikisema tu baadhi ya watu najua wengi mmefika. Nisipoteze muda basi niombe nikabidhi mic muendelee na utaratibu.
Asante sana mwenyekiti, na tunatumai hata serikali yako tumeifahamu pia. Mimi kwa nafasi hii naomba nitambulishe wafanyakazi wa Uplands FM ambao leo tuko hapa ili na wasikilizaji wajue nani na nani ambao wametuwakilisha. Safari zetu za mbali kama hivi huwa tunakuja wachache ili kuwapa nafasi zaidi wadau wetu ambao wanatusaidia kwenye kusanya michango. Wa kwanza kabisa naomba nikuinue mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao Fikirini Ngailo, mtangazaji wa Uplands FM, kipindi cha Sayari ya Upako pamoja na kipindi cha Mapito Yangu, msomaji wa habari hasa siku za wikendi. Wapungie mkono wana Lyalalo. Naomba pia ni kuinue katibu wangu wa kampeni ya Tunaishi Nao Beata Yosam, mtangazaji wa Uplands FM, kipindi cha asubuhi leo, Jahazi la Pwani, Jumapili saa 10 mpaka saa 1, habari ya saa 1 usiku kila siku, lakini bila kusahau kipindi cha Mwanamke Imara. Wapungie mkono tafadhali. Naomba nikulete Nimrod Mgoe maarufu kama Gitu Wax, mtangazaji wa kipindi cha Extra Flavor saa 7 mpaka saa 7, saa 7 mpaka saa 10 jioni. Ladha ya Kusini Jumamosi saa 4 mpaka saa 7, Sunday Special Jumapili saa 4 mpaka saa 7, Bumper to Bumper. Toa kofia alafu Watanzania wafahamu kwamba uko hapa. Asante sana. Naomba nikulete Shiraz George, mtu ambaye unahakikisha sisi tuko hewani saa hii kupitia matangazo ya moja kwa moja. Huyu anasikika kwenye kipindi cha asubuhi leo saa 12 mpaka saa 4, The Bench saa 10 mpaka saa 1, Kali za Kale saa 4 mpaka saa 6 usiku. Hilo hilo la Masai Mtukazi, wapungie mkono. Kuna kupunga na kuzomea. Hiyo staili ni kama umewazomea hivi. Naomba nikulete pia Ben Beat, mtu wetu wa digital ambaye unahakikisha maudhui yote tunayotoa hapa yanaenda kwenye mitandao ya kijamii. Wapungie mkono.
Kamwene.
Sawa. Naomba nikutambulishe Luka Mgaya maarufu kama DJ Luka Show, msimamizi mkuu wa idara ya muziki Uplands FM, na hapa yupo kwenye idara ya digital pia.
Kamwene. Poleni na mgonjwa.
Naomba nimlete mwandishi wa habari na mtangazaji wa Uplands FM Emmanuel Mkuru. Yeye anasikika zaidi kwenye kipindi cha Night Show siku ya Jumamosi, lakini zaidi kwenye taarifa zetu za habari. Yeye ni mpishi kwa sababu anashinda huku huku mliko wananchi. Wapungie mkono tafadhali. Mimi naitwa Elia Chungwa, ni mtangazaji wa Uplands FM. Nasikika kwenye kipindi cha Sports Power saa 4 mpaka saa 7, nasikika kwenye kipindi cha Sports Line saa 2 mpaka saa 3 usiku, na wasomea habari kila siku saa 2 asubuhi. Na hapa ni mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao msimu huu wa 6, kadhalika ni meneja wa vipindi na maudhui wa Uplands FM. Bila shaka wote ambao tumefika hapa ni sehemu tu, wenzetu wanaendelea na majukumu mengine, lakini tuko wengi. Uplands FM tuna timu ya watu zaidi ya 20. Hapa mnapotuona tumewawakilisha tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo letu. Sawa sawa. Sasa mimi nisipoteze muda. Nimewaambieni leo tunaenda mpera mpera. Sawa sawa eh? Hali ya hewa mnaiona, si ndio? Na kwa sababu tuna lengo moja, basi tutakamilisha hilo lengo. Kwa sasa naomba nikuinue mratibu wa kampeni uzungumze machache, lakini pia utoe taarifa ya michango ambayo tumekuja nayo. Wakati huo serikali ya kijiji cha Lyalalo mtatuandalia na nyinyi taarifa ya michango. Karibu mratibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kamwene.
Wengine weule. Asante. Basi naomba nitafanya mambo matatu nikiwa nimesimama hapa. Jambo la kwanza, naomba nitoe utambulisho wa wadau mbalimbali ambao sisi tunashirikiana nao kwa namna moja au nyingine kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini jambo la pili, nitasema machache kama hotuba ya mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao, na nitahitimisha na kusoma idadi ya michango ambayo tumekuja nayo. Basi kwa haraka haraka naomba nitambue uwepo wa wadau mbalimbali ambao tumekuja hapa, tukianza na madereva wetu ambao wametusafirisha mpaka tumefika hapa kupitia kampuni ya ndugu yetu Peter Mkongwa Zekimbili Mbombo. Popote mlipo naomba mpunge mikono. Inawezekana wanapumzika huko, lakini tumshukuru sana ndugu yetu Peter Mkongwa kupitia kampuni yake Zekimbili Mbombo ndio ambao ametuleta hapa. Tunao wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao kutoka Yakobi, Limage, Peloanda, Itulike, stendi ya zamani. Naomba tusimame tupunge mikono. Naomba nitambulisho ama nitambue wapo wa watu kutoka Igima, Igominyi, Kambarage na Igeleke, Ramadhani, Kifanya, Uwemba pamoja na Ihalula. Naomba tupunge mikono. Naomba nitambue uwepo wa watu kutoka Lunyanyu, Mji Mwema, Usalule, Ihanzutwa, Kilenze, Gafilo, Nazareti na Melinze. Nitambue uwepo wadau kutoka Makoga, Igelango na Ulembwe, Mgendela, Nundu, Kibena Hospitali, Kibena Kati, Ngalanga, Msete na stendi mpya. Naomba nitambue uwepo wa ndugu zetu kutoka National Housing, Utelewe, Lwangu, lakini vile vile Matiganjola, Maheve, Idunda pamoja na Itunduma. Nitambue wapo wa ndugu zetu kutoka Kidegembye, Lulanzi, kitongoji cha Lole, Lugenge, Wiki, Chimagoda na Utebetala. Nitambue wapo wa makundi matatu ya Tunaishi Nao. Kundi A wawakilishe, au ni Tunaishi Nao A, Tunaishi Nao B, Tunaishi Nao C. Asante sana. Basi ilikuwa ni nafasi ya kutambua wapo wa ndugu tofauti tofauti, jamaa na marafiki zetu, lakini wakati tupo pale juzi katika kijiji cha Wanginyi, wapo wengine ambao walijitokeza kwa ajili ya kushiriki na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Basi naomba nitambue wapo wa ndugu zetu kutoka pale kijiji cha Wanginyi. Popote mlipo, naomba mpunge mikono. Naomba nitambue uwepo wa dada yetu, ndugu yetu pia kutoka pale Lupembe Barazani. Asante, wamekuja wenyewe wanaendelea na michango pale na wana michango yao ambayo wataikabidhi hapa. Asante. Basi nitumie nafasi pia kusema machache kama mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao. Kwanza tumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutuongoza leo tumefika hapa kwa ajili ya kampeni yetu ya Tunaishi Nao. Haikuwa rahisi eh? Jana ninavyokuwa napiga simu kwa ndugu zangu wa magari wananiambia hawawezi kuja huku kwa sababu barabara hazipitiki. Nikawa na mambo mengi sana nafikiri. Nikaanza kufikiri au kampeni ya Tunaishi Nao ifanyike tu ofisini, tumchukue mgonjwa huku aje mwenyekiti pamoja na mtendaji, baada ya hapo tukabidhi michango pale redioni. Lakini bado baadaye wazo likanijia kwamba kama tutafeli haya yote hatuwezi kufika Lyalalo, basi kwa kuwa hapapitiki pale Nyalivi, tuombe tu ndugu yetu Masuti Nyato, mwenyekiti wa Kidegembye, kampeni hii ihamie pale Kidegembye ili tuweze kumsaidia ndugu yetu. Lakini tuna imani Mungu ni mwema. Mpaka jana saa 1 usiku tumekuja kupata taarifa kwamba kifusi kimemwagwa pale, na tumeweza kupita, tumefika hapa. Kwa hiyo kwa kusema hivyo tuwashukuru sana uongozi na wote ambao walishiriki katika kulifanya hilo kuhakikisha tunapata nafasi ya kufika hapa katika kijiji cha Lyalalo. Lakini si sisi pekee, hata kurahisisha mawasiliano kwa njia ya barabara kwa wananchi wa maeneo mengine ambao wanatumia barabara hiyo. Mungu awabarikini sana. Lakini jambo la pili, naomba niendelee kutoa shukrani za dhati kwa sisi wote ambao tunaendelea kushiriki na kampeni hii ya Tunaishi Nao kwa namna moja au nyingine. Kwanza kwa kuacha muda wetu na kujitokeza hapa kwa ajili ya kushiriki na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini jambo la pili, kwa ajili ya kushiriki kwa njia ya michango. Niwashukuru zaidi pia wale ambao wanatusikiliza kutoka maeneo mbalimbali kwa mwamko na wito na kuona pia wana nafasi nzuri ya kushiriki na sisi kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao. Mungu awabarikini sana. Lakini niendelee kutoa shukrani za dhati pia kwa wadau mbalimbali ambao tumeongozana pamoja hapa siku ya leo, ambao tumekuwa tukishirikiana katika kuchangisha michango kwenye maeneo mbalimbali. Mungu awabarikini sana. Hiki ambacho mnakifanya, mnatoa muda wenu mwingi sana. Leo tuko wote hapa, lakini zaidi mnatoa muda wenu kupita katika mitaa mbalimbali kwa ajili ya kuchangisha michango. Tunajua na tunatambua kuna changamoto mbalimbali ambazo mnazipitia, lakini niombe niseme msiache kwa sababu ya mtu mmoja au watu wawili, ikiwa watu wengine wanawapokeeni ninyi. Kwa hiyo pamoja na changamoto ambazo mnazipitia, naomba zisiwarudishe nyuma. Ziendelee kuwapeleka mbele, ziendelee kuwafanya msonge mbele zaidi, ili tuweze kufika hatua tukahitimisha jambo hili ambalo tunalifanya. Lakini zaidi niendelee kutoa shukurani za dhati kwa wadau mbalimbali ambao wanaendelea kushiriki na sisi kupitia kampeni hii. Kampeni ya Tunaishi Nao imeanzishwa kwa ajili ya kusaidia ndugu jamaa na marafiki ambao wanapitia katika mazingira magumu na changamoto mbalimbali. Kwa napitia ripoti ambayo aliniandalia mwenyekiti wangu kupitia kampeni ya Tunaishi Nao kwa msimu huu wa 6 2024, nimegundua mpaka mhitaji wa 4 pale Wanginyi tumefanikiwa kukusanya kiasi cha pesa jumla shilingi 26,408,450. Hicho ndio kiasi ambacho tumefanikiwa kukusanya na kuweza kuwapa wadau mbalimbali, wahitaji wetu ambao tulikuwa tukiwasaidia. Kampeni kama mnakumbuka vizuri imeanza tarehe 27 mwezi wa pili 2024 katika mtaa wa Kibena Hospitali, ambapo Barton Fute ambaye alikuwa na changamoto ya kansa ambayo imeweza kumshambulia kwenye sehemu zake za siri, sasa hivi yuko hospitali na anaendelea na matibabu. Leo ni tarehe 26, kesho tarehe 27 anaingia tena kwa ajili ya kufanya check up. Yuko pale Ocean Road Dar es Salaam, anaendelea na matibabu. Lakini tulienda kwa mhitaji wa pili ambaye ni Alvin Mponda, ambaye mpaka hivi tunavyozungumza alitangulia mbele ya haki, lakini alitangulia mbele ya haki akiwa anafanyiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Tulienda kwa mhitaji wetu wa tatu pale Igereke ambaye anaitwa Maltina Mwalongo, ambaye pia tulifanikiwa kumgusa, ambaye alikuwa na changamoto ya kifafa, alikuwa na changamoto ya kupoza upande, alikuwa na changamoto ya moyo, ana uvimbe kichwani pia. Tuliweza kumsaidia. Wakati tunafanya follow up tumegundua kwamba baada ya kwenda hospitali ya rufaa pale Njombe, ameambiwa mishipa kichwani ilikuwa ipitishi damu pamoja na hewa. Kwa hiyo kuna dawa ambazo amepewa na anahudhuria kliniki kila wiki. Hata jana pia alikuwa pale hospitali kwa ajili ya hilo. Lakini tulikuja Wanginyi, kata Matembwe kwa mhitaji wetu Katarina Payovela ambaye tulifanikiwa kumgusa Jumanne wiki iliyopita. Hivi sasa ninavyozungumza mhitaji yule yupo hospitali pale Ocean Road. Vipimo vyote vimefanyika na kuna vingine vinaendelea kuchukuliwa. Nisha Atuna Jamii ndo ambaye aliongozana naye pamoja na mtoto mmoja wa familia kwa ajili ya kwenda pale hospitali. Jana usiku nafikiri majira saa 4 hivi saa 5 alikuwa ananitumia ujumbe kwamba anaendelea vizuri, lakini ana matibabu ambayo yanatakiwa achukue siku 40 kwa ajili, yani awepo pale kwa siku 40 kwa ajili ya kuhakikisha anaendelea kusaidiwa kwa ukaribu. Nafikiri mtendaji ndivyo ilivyo, eh? Yes. Nilikuwa natamani kusema hayo machache ili tuweze kufahamu vizuri juu ya kampeni hii ya Tunaishi Nao inavyofanya kazi, lakini namna ambavyo inasaidia watu wengi kwa namna moja au nyingine. Watu hao wanapitia changamoto kubwa na nzito ambazo kimsingi kuna muda wanaweza kuwa wamekata tamaa. Yani mtu sasa anafika hatua yuko nyumbani, anachosubiri yeye ni siku ambayo itagongwa kengele kwa ajili ya mazishi yake. Ni kwa sababu amekosa tumaini mpaka la dakika ya mwisho. Kusema hivyo, natamani sana tuendelee kushiriki kwa wahitaji hawa ambao tunaendelea kuwagusa kwa namna moja au nyingine.
Kesho asubuhi saa 2:30 tunamtangaza mhitaji mwingine anayefuata kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, ikiwa ni katika wahitaji 12 ambao tunatamani kuwasaidia mwaka huu 2024. Kwa hiyo tuombe ushirikiano wetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki kutoka maeneo mbalimbali. Michango yenu kwa dhati kabisa itaweza kutuinua kwa namna moja au nyingine na kuweza kuwainua wenzetu waweze kwenda hospitali. Wakati nakutana na mhitaji ambaye yuko hapa, kwanza nilianza kupata taarifa yake toka mwezi wa kwanza. Kuna wasamaria wema walimuona kwenye bajaji, wakanipigia simu wakanieleza hali halisi ya mhitaji huyo. Nikamwambia sawa, haina shida, asanteni kwa taarifa, lakini ninaendelea kulifanyia kazi. Lakini wakati huo nafikiri kuja wakati napata taarifa yake tayari nilikuwa na kesi nyingine za huku Lupembe, almost zaidi ya watu wanne hivi ambao ni wahitaji na wanahitaji kusaidiwa. Lakini baada ya kuja kukutana na Faisto, kukutana na Katarina Payovela, tukaja kugundua kwamba wale watu waliopo Lupembe ni wahitaji. Lakini ukimwangalia Katarina Payovela anatakiwa aende hospitali haraka, si ndivyo? Ukimwangalia Faisto Ngakonda anatakiwa aende hospitali mapema iwezekanavyo. Ndio maana tukasema hebu tuanze na hawa wawili tuweze kuwasaidia. Lakini zaidi nini ambacho tunakifanya sisi? Kama leo tutasema tuwasaidie wahitaji ambao wako Lupembe pekee, bado katika 12 hawatoisha. Sijui kama naeleweka, eh? Wapo wengi kweli kweli wako huku huku Lupembe. Tunatamani kuonana na watu namna hii, tutoe elimu juu ya viongozi wetu pia kuweza kuorganize jambo hili kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya jambo kwa ajili ya wahitaji wale. Najua wengine wako hapa na wengine wananisikia. Niombe tutumie utaratibu ule ule ambao huwa tunatangaza pale makaburini kwamba balozi wa maskini jeuri ametoa shilingi 17,000, ubalozi wa fulani umetoa 13,000 na unga, na ubalozi fulani umetoa shilingi 20,000 na mahindi au na maharage. Tutumie utaratibu huo wa kamati zetu za maafa, tuwasaidie hawa wahitaji tulionao katika maeneo yetu. Nina imani ni jambo ambalo linawezekana kabisa kama sisi wenyewe tutaamua kwa ajili ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu Uplands FM hatutoweza kumaliza wahitaji wote kwa wakati mmoja. Kuna muda tutarudi Lupembe mara ya tatu, bado tutaulizwa mbona huku Ulembwe hamji, na huko nako kuna nini? Kuna wahitaji. Tutaulizwa mbona huku Ninga hamji, na huko nako kuna nini? Kuna wahitaji. Kwa hiyo tunajaribu kutoa elimu hii kwa ajili ya sisi wenyewe tuone namna ambavyo tunaweza kuanza kusaidiana. Ndugu zangu, kuna muda mambo haya yanafikirisha kwa namna fulani. Hawa watu ambao tunakuja kuwahudumia ni watu wazima, si ndio? Lakini mwanzo wake alikuwa ni mtu mzima kabisa ambaye alikuwa anatembea anafanya shughuli zake. Tatizo hilo limekuja kumkuta baadaye. Sasa kuna namna hata watumishi wa Mungu huwa wanaweza wakasema pale makaburini wakiwa wanahubiri kwamba kaburi hili ndo la mwisho, anayefuata kaburi linalofuata atakuwa ni nani? Afu mtumishi anaweza akamaliza kwa kusema yupo miongoni mwetu. Kuna namna tunaweza tukachukia, eh? Si ndio? Lakini ndio ukweli uliopo. Ila ni ukweli ambao ni mchungu kuusikia na ni ukweli ambao ni mchungu kuusema. Kwa hiyo hatujui ni nani ambaye atafuata kwa ajili ya kupata changamoto ambayo itamshitua kwa namna moja au nyingine na atahitaji msaada. Kwa hiyo niombe tuendelee kutengeneza mazingira ya kuanza kusaidiana. Na huko tunakoenda mabalozi na viongozi, wala tusiende kugombana na mtu. Ukienda kuomba mchango akakujibu vibaya, mwambie haina shida, wewe unaijua kesho yako. Sijui kama nimeeleweka, eh? Tusianze kwenda kugombana, kwenda kuvutana kwamba wewe kwa nini haujatoa mchango. Hapana. Kuna watu wengine inawezekana ni warefu kiasi kwamba anaweza kuichungulia kesho. Kwa hiyo huna sababu ya kwenda kubishana ama kugombana nao. Tufanye utaratibu tuwasaidie wahitaji wetu kwenye maeneo ya kwetu. Tuuguzane na sio tuzikane. Yaani tusisubiri kuja kuzikana wakati huyu mtu tulikuwa tuna nafasi nzuri ya kumsaidia kwa ajili ya kuweza kumuuguza akiwa anaugua yupo kitandani. Amina. Wapo watu wengi sana ambao wana changamoto kubwa. Kuna mwingine ambaye mtamsikia kesho pia ni mtu ambaye ana changamoto kubwa. Kuna muda najiona kabisa ninapitia mambo mazito sana ambayo nakutana nayo juu ya wahitaji ambao ninakutana nao. Kuna mengine mpaka yananishtua, lakini sasa ndio wahitaji ambao tunatakiwa tuweze kuwasaidia. Wapo ndugu zetu ambao wanapitia changamoto kubwa sana, lakini sambamba na hilo Naomba niendelee kuwaasa ndugu zangu, jamaa na marafiki, vijana wenzangu, tuendelee kujitahidi kuwa wawekezaji na watunzaji wa kile tunachokipata. Amina. Yaani kuna muda, kwa sababu hapa Lyalalo miti inakubali, nenda tu kapande miti kule alafu iache, fanya kama umeisahau hivi, endelea na mambo yako mengine. Inaweza kukusaidia wakati mwingine wa shida. Sijui kama naeleweka eh? Nasema hivyo kwa sababu nilisema hata pale Wanginyi. Hivi leo hii ikionekana kuna ni nani ambaye ni rahisi sana akipata tatizo linalohitaji milioni 3 ataondoka sasa hivi hapa anafika mjini, kwa sababu mabasi yanaondoka saa 12, saa 11, mengine yanaondoka saa 10 na saa 1, mengine saa 2. Anaweza kwenda kupanda basi na kaenda Dar es Salaam kesho asubuhi akaanza matibabu. Ni jambo ambalo ni gumu eh? Wengi salio zetu hata kwenye akaunti zetu nasoma frequency za redio 89.1. Yaani kile ambacho umekipata umetumia kiasi kwamba mpaka ile akaunti wanatuma na message, akaunti yako inataka kufungwa huku, njoo ifufue. Ni rahisi kuzungumza hivyo tukacheka eh? Lakini turudi kwenye uhalisia wa haya ambayo tunakutana naye. Ukipata shilingi 10,000 jitahidi basi usiitumie yote. Bakiza shilingi 2,000, weka kwenye kibubu fulani, jifanye umeisahau. Lakini jambo jingine la muhimu ambalo naomba nisisitize, ndugu zangu, wengi tumekuwa waoga sana hasa kwenye kutumia kwenda mahospitalini kwa ajili ya kufanya vipimo vikubwa vinavyoweza kutusaidia. Amina. Tumekuwa ni watu wa mwanzo sana pindi ambapo unapitia changamoto ya homa yoyote, jambo la kwanza unakimbilia duka la madawa, unachukua dawa, unakuja unazitumia. Baada hapo unarudi nyumbani, unaona unaendelea vizuri, unaendelea na majukumu. Basi niombe tutengeneze utaratibu wa kwenda kufanya hata vipimo vikubwa. Vipo vipimo vikubwa ambavyo vinafanyika, vingine wanatangaza kliniki za bure. Akina mama nafikiri mnaelewa eh? Niombe, ni vizuri tuwe tunashiriki kwenye kliniki hizo. Nasema hivyo kwa sababu majanga ya kansa sasa yamekuwa ni makubwa, lakini kila unayemuuliza mpaka kansa inakuja kutoka na kuonekana nje, tayari imechukua zaidi ya miaka 2, mwaka mmoja na nusu, na chanzo chake atakwambia jicho lilikuwa linauma, nikawa ninaenda kwa nesi nachukua dawa ninapaka, nikawa ninaenda kwa nesi nachukua dawa ninakunywa, baada ya hapo nikaenda zahanati. Tafsiri yake ni kwamba ulipewa dawa bila nini? Bila vipimo. Lakini katika hayo yote yanaendana na kutafuta pia, kwa sababu utaendaje kufanya vipimo vikubwa kama hauna fedha, si ndio? Unalazimika kuchukua dawa. Tena dawa zenyewe nesi atakwambia kabisa, hizi hapa shilingi 10,000, hizi 6,000. Anasema fanya hizo 6,000, weka nusu, nipe za 3,000 nikajiuguze kwanza. Yaani na zenyewe pia wanafanya kujibania pia. Kwa hiyo ni kwa sababu ya changamoto ya kipato, na nasema hivyo kwa maana kwamba natamani kusema tulinde na tuzitunze afya zetu. Amina ndugu zangu. Asante. Baada ya kusema hayo, niombe sasa nisome list ya michango ambayo sisi tumekuja nayo na tutaiwasilisha hapa. Tumekuja na mahitaji mbalimbali ambayo ndugu zetu jamaa na marafiki wameweza kutuchangia. Lakini kabla sijaenda mbali, niwashukuru sana ndugu zangu pamoja na wiki Chipale Chungwa. Ni ndugu zangu watu wa maana sana hao. Nitaka tu nikufahamishe hilo ili uweze kuelewa, kwa sababu Matiganjola fomu imeenda juzi, au wamekuja wazito. Wamekuja wazito. Wiki chipia fomu imeenda kwa mara ya kwanza. Changishaji ameniambia mambo yamekuwa vizuri kabisa zaidi, wana wiki wameanza kuuliza eti zamani mlikuwa wapi kupitisha hizi fomu. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo wamepania huko kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili tunaenda vizuri. Mungu awabarikini sana. Asante. Tumekuja na mahitaji mbalimbali ambayo watu wameyachangia. Tunayo mahindi debe 49, tuna maharage debe 3.5, tuna chumvi pakti 48, sabuni ya mche 15, sabuni ya za unga ama sabuni ya unga pakti 9, tunao unga debe 5, tuna nguo mbalimbali ambazo zimeletwa, viazi debe 6.5, pears debe 1.5, mchele kilo 6.5, sukari kilo 1.5, parachichi debe 3.5, kikapu kimoja, dagaa pakti 10, counter book kwa maana daftari moja, viungo ambavyo ni nyanya, vitunguu, hoho pamoja na carrot tumekuja navyo, lakini ndizi chane 2, mbolea debe 1 aina ya urea, mama kakuzia yale mahindi, si ndivyo? Lakini vile vile juisi moja, tikiti maji moja, viberiti pakti 4, tambi pakti 1, ulezi lita 2, nanasi 3, mahindi ya kuchoma 4, maboga 15. Lakini vile vile tumekuja Na fedha ambazo zimechangwa mpaka sasa hivi tulizokusanya ni kiasi cha shilingi 4,117,150. 4,117,150 ndo ambazo sisi tumekuja nazo. Michango hiyo ni kupitia namba ambazo tunazituma studio, lakini pia kwa ndugu zetu kutoka Yakobi ambao wameleta 133,200, Limage 76,800, Pelwanda 73,700, Itulike 53,350, stendi ya zamani 152,200, Igima na Igima KKT. Brother, kuna siku naona utaniandikia na Itombolowa hapa eh. Wao wamechangia shilingi 265,000, Igominyi 66,500, Kambarage na Igereke 171,300, Ramadhani 161,100, Kifanya 223,000, Uwemba 127,500, Ihalula 134,000 wamechangia hiyo. Lunyanywi 800,000 81,500. Mji Mwema 84,300, Usalule 117,600, Ihanzutwa 151,000, Kilenzi 105,000, Agafilo 50,000, Nazareti na Melinzi 142,800, Makoga 151,000, Igelango na Ulembwe 310,600. Wapi pamba nyepesi? Umeoa? Hajaoa pia. Mgendela 75,300, Nundu 82, Kibena hospitali 82,800, Kibena Kati 107,100, Ngalanga 81,950, Msete na stendi mpya 111,000, National Housing 97,800, Utelewe 83,000, Lwangu 123,500, lakini vile vile Matiganjola 265,000. Kwa hiyo Matiganjola bwana, kutoka 15,500 wiki iliyopita, leo 265,000. Tuna kila sababu ya kupigia makofi eh. Maheve 104,850, Idunda 198,500, Itunduma 380,000, Kidegembye 243,700, Lulanzi kitongoji cha Lole 20,500, Lugenge 27,000 kwa mzee wangu mzee Mdoche. Wikich ndo wameanza leo. Yeah, wamekuja na shilingi 215,400. Asante sana. Lakini pia Magoda 80,000, Utabetala 80,800. Tunavyo vikundi vya Tunaishi Nao A 40,000, kikundi cha Tunaishi Nao B 50,000, C 50,000. Mungu abariki sana kwa michango yenu. Asante.
Na nashukuru sana mratibu wa kampeni kwa taarifa ya michango, ila niwaambie tu wasikilizaji wa Wikichi na Matiganjola, hii vita na watu wa Igima mpaka kampeni iishe. Sawa sawa. Maanake alikuwa anasisitiza hapa kwenye wa kuongea kisha wa Matiganjola na Wikichi wanaongea. Nikasema sawa kaka, najua sababu ni maeneo mapya. Kwa hiyo muda wa kuzungumza ukifika, nitaomba yule dada Martha kutoka Wikichi atakuja kuzungumza. Nitaomba pia ndugu yangu mzee wangu kutokea Matiganjola kwa nafasi ya upendeleo kabisa, ndugu yangu wa Lulanzi kitongoji cha Lole, na wale wawakilishi wetu wapya wa Wanginyi na Lupembe mtakuja kuzungumza hapa, sawa sawa, muda ukifika. Na fanya hivi ili tuokoe muda, lakini hao wenzetu wanaoanza kampeni tunatakiwa kuwapa nafasi zaidi ili wale ambao wanawachangia wawasikilize, na wakisikia basi hata yule mwingine ambaye alikuwa na mashaka na mama fulani, kampeni ijayo atatoa michango, sawa sawa eh? Na mimi nilisema Wanginyi pale, na leo nasema furaha yangu huwa ni kuwa kila wiki naongeza eneo jingine la kukusanya michango. Amina. Kwa hiyo wakati naondoka kwa ndugu zetu Wanginyi, niliongeza watu wa Wanginyi na Lupembe, niliongeza pia watu wa Ihalula. Wiki ijayo nitakuwa na watu wa Utalingolo. Wiki hii Tumeongeza kituo kingine pale Matiganjola, tumeongeza kituo pale Wikichi. Hii ina maana kwamba wimbo tunaoendelea kuimba unasikika vizuri sana, na wote tuna haja ya kujipongeza kwa sababu tunafanya kazi nzuri. Sawa sawa. Tunaishi nao? Sawa, mimi naomba nisipoteze muda. Naomba sasa aliyeandaliwa na serikali ya kijiji cha Lyalalo aje atoe taarifa ya michango ya wana Lyalalo wenyewe. Karibu sana.
Kamwene, mchango kwa ajili ya Festo Ngakonda kupitia kampeni ya Tunaishi Nao chini ya redio Upland maarufu 81.1, 89.1. Mchango wa wananchi ni shilingi 617,000. Wajumbe serikali ya kijiji wamechangia shilingi 80,000. Wadau mbalimbali ambao tulikuwa tumewaandikia barua na kualika wengine kwa mdomo au kwa simu wamechangia shilingi 349,500. Hivyo basi kufanya jumla shilingi 1,046,500. Vitu: kuna maharage debe 2, mahindi debe 4, chumvi paketi 5, sabuni nusu mche, ndizi mikungu 2, ulezi lita 2, ulezi kwa ajili ya uji, parachichi na nguo suruali 1. Asanteni sana kwa michango yenu. Mungu awabariki na waongezee pale ambapo mmetoa.
Wana Lyalalo mpo? Naomba mjipigie makofi tafadhali. Na Mwenyezi Mungu amewabariki sana na naamini ataendelea kuwabariki. Nasema hivi kwa sababu nakushukuru sana kwa taarifa. Nasema hivi kwa sababu moja, ukiona mmeenda mahali mwenyeji amefanya vizuri, inatia nguvu hata kwa wadau wengine. Si ndio jamani? Yaani nguvu ambayo mmeifanya wana Lyalalo inatupa mwanga sisi kufanya kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ni ishara ya kwamba mnatuunga mkono na tupo pamoja, si ndio? Sasa muda huu tutasubiri baadaye, naomba nitoe taratibu pia kapu la nyumbani. Kwa hiyo inawezekana kuna yule ambaye hakukutana na balozi, hakukutana na mwenyekiti au yule mdau ambaye anachangisha, lakini atakuja kuzungumza neno hapa. Naomba kabla hajazungumza mgeni wetu wa heshima diwani yuko hapa pia, mtendaji wa kata ni Kaimwe. Yes, atakuja kuzungumza hapa. Naomba wale ambao nilisema waje kuzungumza waje tafadhali. Na sawa, naambia nianze na ndugu zetu wa Wanginyi na Lupembe kwa sababu michango hamjawasilisha. Baada hapo atakuja yule wa Lulanzi kitongoji cha Lole, atakuja kuzungumza pia mzee wangu Godfrey wa Matiganjola Naftali, Atakuja pia na yule mama Martha wa Wikichi. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Paulina Mbuna, ni mwakilishi wa Radio Uplands FM kutoka kijiji cha Wanginyi. Kijiji cha Wanginyi tumefanikiwa kupata mchango jumla ya fedha shilingi 236,000 pamoja na mahitaji mbalimbali: mahindi debe 3, maharage lita 7, nanasi 2, yeboyebo au ndala pea 1, sabuni vipande 3. Nipende kuwashukuru watu wote ambao wamechangia kitongoji cha Udinda, Magwale, Ivanginyi na Ujenzi. Niwashauri ndugu zangu wote ambao mnanisikiliza, michango yenu nimeifikisha mahali salama. Nashukuru wote ambao mmejitolea. Naombeni ndugu zangu wa kijiji cha Wanginyi tubadilike na muache kunirudisha nyuma. Wengine mnanijibu vibaya, wengine na nini, lakini ndo nimejitolea sadaka kufanya hivi. Basi wale walionijibu vibaya, wale waliotoa, basi Mungu awabariki. Naombeni watu wote Tuendelee kujitokeza, wale walionitukana, waliosema mengi, Mungu awasamee, lakini naomba tupambe moto, tuendelee kusaidiana, tuwashike mkono na wagonjwa wengine ambao wanafuatia kuanzia kesho. Niwaombe sana wananchi wa Wanginyi ambaye anakuwa na mchango anifuate hata nyumbani aniletee, nisipite vitongoji vyote siwezi. Naomba mnisaidie, tusaidiane kwa pamoja na wananchi wenzangu wote wa tarafa ya Lupembe, naomba tubadilike. Tubadilike kupitia hili jambo, wenzetu wametufundisha jambo kubwa, tubadilike kwa ujumla wetu. Asanteni.
Tunaishi nao. Nashukuru. Kwa majina naitwa Salome Kabelege, natokea kijiji cha Lupembe. Nashukuru kwa michango niliyoikusanya, kwa vile ndio tunaanza, nimebahatika kupata hivyo hivyo vichache. Naomba nivisome kwenu. Nimepata fedha kiasi cha shilingi 109,900. Nimepata mahindi debe 5. Nimepata maharage lita 5. Nimepata na ndizi mkungu mmoja. Napenda tu kutoa ombi kwa ndugu zangu mnaonisikiliza sasa hivi mnaotokea kijiji cha Lupembe kuwa muweze kuniunga mkono mwenzenu kila anapokuja kuomba mchango kuhusu kuwasaidia hawa watu ambao wamekosa matumaini kabisa. Nawaomba mniunge mkono. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi wa kitongoji cha Mbingu, kitongoji cha Usakila na kitongoji cha Barazani kwa michango yenu yote mlioniunga mkono, ndio nawasilisha hapa. Nashukuru.
Kamweni Mwilamuha, asante sana, nashukuru. Mimi nimefurahi, huwa nawiwa kwanza, huwa nawiwa nikisikia habari kwa hawa kwenye chombo hiki kinacho tutaarifia kwamba jamani, kuna mwenzetu anawiwa, anaumwa, tusaidiane, huwa najisikia. Lakini ninashukuru wana Madiganjola huko mliko, nashukuru, nasema asante, ndihongi zendo miyenyenye bana hilawo ndiwata ndiwasawela hangi tuendelee nendikakwa mafuka utowa kitange pekiumi.
Tunaishi nao. Kwa jina naitwa Festo Kiduko, natoka kijiji cha Lulanzi, kitongoji cha Lole. Ninachowaomba wana Lole, tujitoe jamani kutoa michango. Kwanza hawa wenzetu walishawahi tuunga. Sasa ni aibu kweli kabisa kuleta mchango 20,000. Naomba jamani tubadilike. Na vitongoji vingine, kijiji chetu cha Lulanzi kina vitongoji vinne. Naomba navyo vituunge mkono jamani. Mimi sina mengi zaidi. Asanteni.
Majina naitwa Martha Jackson Mgimba, natoka mtaa wa Wikichi. Kwanza nawashukuru wenyeji wa Wikichi kwa kuniunga mkono ninapopita kuchangisha. Changamoto niliyokutana nayo, tulichelewa kupata fomu. Kwa hiyo kila mtu anauliza kwa nini, kwa nini. Kwa hiyo naomba nisome vitu nilivyopokea mtaa wa Wikichi. Na Wikichi pale nilikuwa napita na kwa majirani mtaa wa Matamba, nao walinichangia pia. Mtaa wa Wikichi nilianza na halaiki. Tulipata unga debe 2, viazi debe 1, mahindi debe 4, sabuni mche 1, maharage lita 2, chumvi pakiti 9 na parachichi nusu. Tulikuja kwenye makanisa, taasisi TAG Wikichi wametuchangia 6,600, unga debe 1 na mahindi robo 3 debe. Kuna RC Roman Wikichi tumepata fedha 12,200. KKT Wikichi tumepata fedha 50,000.
Lakini wa wiki chini waambie tu kwamba fomu sio kwamba zimechelewa wiki hii, ni kwamba yani walichelewa kuanza kuzipata kutoka mhitaji wa kwanza. Ni agizo la mratibu, imebidi niwasemee kidogo. Naomba ndugu zetu wa Isoliwaya, nimeambiwa mna michango pia ambayo mnakuja kuiwasilisha. Tafadhali aliyeandaliwa aje aseme hapa.
Ndugu zangu, mambo hayo yote yameongelewa sana na mratibu wetu hapa. Lakini sisi kama mimi kwa maana Isoliwaya, mwakilishi wa Isoliwaya, tumepata elimu na tuko darasani. Ninaamini sisi wote tutaunga mkono kwa hili linalofuata sasa. Hatuangusheni, tuko pamoja sana sana. Isoliwaya tumeleta mchango. Tumepata taarifa ya kwanza juzi Jumapili, Jumatatu sikuwepo. Jumapili tukusanya mchango, tukapata 300,000 na 317,354. Asante sana mchango wenu.
Tunawashukuru sana kwa sababu ni mtoto wetu mpya.
Kwa jina naitwa Constantino Johannes Kiako, mwenyekiti wa kijiji cha Isoliwaya.
Mwenyekiti, tunakushukuru sana na tunajua utatuletea wajumbe wengine ambao watakuja kutusaidia kuchangisha michango hii kwa ajili ya tunaishi nao. Sema kweli, tulia tu, ameshasema ukweli yeye. Wewe litabaki kuwa jina tu. Au umesoma naye? Ah, okay. Ameoa binti yako? Au ni wewe mwenyewe? Wewe mwenyewe umeoa binti yake? Sawa, asante sana. Basi naomba ni kuinue, utamuinua diwani na yeye atazungumza machache. Na wana Matembwe mna diwani mzuri kwa sababu amekuwa mlezi. Tulikuwa naye pale Wanginyi, leo tuko naye hapa, na tunakuomba pia kwa heshima utatuongozea pia kapla nyumbani baada ya maneno yako machache. Karibu.
Tunaishi nao. Asante. Mimi kwa majina naitwa Bariki Ndondole, afisa mtendaji kata ya Matembwe. Kipekee niwashukuru Uplands FM kwa jambo hili ambalo kwa kweli ni la kiungu. Ni jambo ambalo mmeongozwa na Mungu mwenyewe, mnafanya mambo makubwa chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mnamuunga mkono kweli kweli. Jamani, tujipigie makofi. Lakini niwashukuru sana wananchi. Hizi sura zilizopo hapa zinaonyesha upendo wa hali ya juu sana. Watu wametoka sehemu mbalimbali wako hapa ili kumshika mkono ndugu yetu ambaye ana matatizo ya kiafya. Jamani, huu upendo uendelee kuzidi, na kwa kweli niwapongeze sana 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 sana. Nimeona ndugu zetu wa kutoka Lupembe, ni kata jirani, wako hapa, mpaka Mfiriga nimeona wako hapa. Watu kwa kutoka mjini mpo hapa. Jamani, tujipigie makofi kwa kweli. Na sisi kata ya Matembwe kwa kweli tunawashukuru kwa sababu mmefanya haya matukio mawili kwa muda mfupi. Ni upendeleo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana Uplands, tunawashukuru sana wananchi wote kwa michango yenu na kwa jitihada hizi ambazo mnazionyesha. Nisiwe na mengi sana ya kuongea. Kwa muda huu nimkaribishe Mheshimiwa Diwani wa kata yetu ya Matembwe aweze kuongea na halaiki. Karibu sana Mheshimiwa Diwani.
Lyalalo oye! Matembwe oye! Njombe safi! Asante sana. Nitambue uwepo wa afisa mtendaji wa kata yetu ya Matembwe, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao pamoja na timu nzima ya Uplands FM Radio na mratibu wake wakiongozwa. Nitambue uwepo wa wageni mbalimbali kutoka halmashauri ya mji Njombe. Tambue uwepo wa wageni kutoka halmashauri ya Wanging'ombe, ya wilaya Wanging'ombe, lakini pia wageni kutoka vijiji vya halmashauri ya wilaya hii ya Njombe. Nitambue uwepo wa wataalamu wetu. Naona mtendaji wa kijiji cha Wanginyi, lakini na watendaji wengine wako hapa, mtendaji wa kijiji mwenyeji. Nitambue uwepo wa waheshimiwa wenye viti wa vijiji. Nimemuona mwenyekiti wa kijiji cha Lyalalo, mwenyekiti wa kijiji cha Ikang'asi yuko hapa, mwenyekiti wa kijiji cha Isoliwaya yuko hapa, na wengine ambao sijawaona lakini wako hapa. Ninatambua uwepo wenu. Natambua uwepo wa viongozi wa dini mliopo mahali hapa, wananchi wote mliopo hapa. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Yeva kamwene mnoge yunye. Ndugu zangu, kwanza nichukue fursa hii kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiyo anayefanikisha yote. Yote tunayofanya ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa redio ya Uplands FM. Hongereni sana jamani. Nilisema pale Wanginyi, mimi naombea tu maisha marefu. Ili jambo mnalofanya ni kubwa sana. Narudia tena kusema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niwashukuru wote kwa umoja wetu. Ndugu zangu, hii jambo mnalofanya ni kubwa sana. Ni kubwa sana na Mwenyezi Mungu anawabariki sana ndugu zangu. Msijisikie wanyonge. Muone kwamba mnafanya yale maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii jambo mmefanya kubwa na la baraka kubwa sana sana. Ndugu zangu, watu wa Radio Uplands FM, kijiji cha Lyalalo kimebahatika sana kuweza kupata fedha kwa ajili ya wahitaji wetu. Hata Katarina Payovera ni mzaliwa wa kijiji hiki, lakini kule Wanginyi alikwenda kuolewa, lakini mzaliwa wa kijiji hiki. Kwa maana hiyo wazazi wake na ndugu zake wengine wako hapa Lyalalo. Kwa hiyo tumepata bahati kubwa sana wana Lyalalo. Lakini niwapongeze sana kwa michango yenu yote naendelea kuifanya. Ndugu zangu, mimi nichukue fursa hii kuwaambia umma, niwaombe sana. Amezungumza mratibu juu ya swala la kuwekeza. Nataka nirudie kama kiongozi wenu. Niwaombe ndugu zangu kwenye swala la kuwekeza, na hasa vijana, ninarudia kusema kwamba ninaomba tufanye kazi, tusiwe na muda wa kuzurura. Tunapofanya kazi, pale inapojitokeza kwamba tumepata matatizo ya kiafya, angalau tunakuwa tuna kitu ambacho kinaweza kutusaidia katika matibabu, au sio ndugu zangu? Lakini vijana wengi tunafanya kazi, tutapofanya kazi pesa zote, kuna baadhi ya vijana wanapeleka kwenye pombe, wanapiga pombe huko, fedha zinaisha, anarudi anaanza kuhangaika, hana akiba. Kwa hiyo niombe sana tutunze akiba. Lakini jambo jingine ndugu zangu, tuwe tunaweka kibubu kwa ajili ya bima ya afya. Tunaelewana ndugu zangu? Tuwekeze fedha kidogo kidogo, tuwe na bima za afya ili zitusaidie katika matibabu ya afya zetu au kujua hali zetu za afya zikoje. Katika jambo hilo Watanzania wengi tumekuwa tukijisahau sana kuwekeza fedha kwa ajili ya afya. Unavyojiona leo mzima, unaamua tu kutumia fedha yote akiba ulionayo kuhusiana na afya yako, wala huna mpango nayo. Sasa niwaombe ndugu zangu, tuwe wepesi wa kukusanya fedha na tukawekeza kwenye bima ya afya, ili hata kama hayo magonjwa makubwa ambayo yanahitaji fedha nyingi, lakini ukiwa na bima ya afya unaweza kwenda kuchunguzwa kwa awali, unaweza kujua tatizo ulilonalo. Sasa kama huna bima ya afya ukaenda kwenye hospitali zetu kwa ajili ya matibabu, unaona tayari hela unazohitajika kwa ajili tu ya vipimo ni nyingi kweli kweli. Lakini kama unakuwa una bima ya afya, angalau inapunguza ule uzito wa kifedha ambao pengine ungeweza kukabiliana nao. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana, tukianza na hata na CHF hapa chini, tuanze kuwa na kuwekeza kwa ajili ya CHF. Si gharama kubwa, ni shilingi 30,000 tu. Kwa hiyo wananchi, tukiwa na mtindo huo, tutaweza kupata matibabu kwa njia ambazo pengine tunaweza kugundua matatizo yetu. Lakini kama huna bima ya afya, inaleta matatizo makubwa, na baadaye Tunajikuta hatuna uwezo kuendelea kupata matibabu. Lakini chukue nafasi hii tena kusema ndugu zangu, kiasi kilichopatikana hapa kwa ajili ya ndugu yetu Festo Ngakonda ni kiasi ambacho kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao ni kiasi ambacho kitakwenda kusaidia mwanzo wa matibabu yake. Hatuwezi kujua ni gharama kiasi gani, lakini sasa anaweza kwenda angalau kwanza kupata matibabu. Na kupitia mkutano huu, ndugu zangu, tuendelee kuwaombea wale wenzetu wote kwa mwaka huu ambao wamepita kwenye kampeni ya Tunaishi Nao, wale wahitaji, Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya kupitia michango yenu. Ndugu zangu, tuwaombee ili kusudi hii michango iweze kufanya kazi iliyokusudiwa, au sio jamani? Ndio. Kwa hiyo mimi niseme ndugu wa Festo Ngakonda ambao pengine mnawakilisha, kwa sababu yeye leo tumia hizi fursa kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, familia au ndugu wa Festo Ngakonda, hakikisheni hawa ndugu waliojitolea kutoka maeneo yote, kutoka Njombe mjini, kutoka Wanging'ombe, kutoka kwenye halmashauri hii na Watanzania wote waliochangia, hizo fedha zikaweze kumnufaisha mgonjwa wetu Festo Ngakonda ili kusudi arudi kwenye hali yake. Tunaelewana? Basi baada ya kusema maneno haya, kwa sababu najua kwamba kuna watu wametoka kwenye maeneo mbalimbali na wanatakiwa kurudi huko, na hali ya hewa yenyewe ndio hivyo ilivyo, lakini tunaomba hali ya hewa isiwe mbaya ili kusudi watu wasafiri salama. Nisitumie muda mwingi kuwapotezeni, niseme nawashukuru sana ndugu zangu, tuendelee na moyo huo huo, tuendelee kuungana, tunaelimishana hivi hivi kidogo kidogo, watu wataelewa hili jambo. Nina imani kubwa mwenyekiti wa kampeni Tunaishi Nao na pamoja na mratibu, Njombe inakwenda kuamka sasa, na ndio maneno yangu ninayosema. Watu wanaona hii, lakini itakwenda kuamka sasa kupitia hili jambo ambalo umelianzisha. Nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana. Sasa nipo tayari kwa ajili ya kuendesha shughuli ya Kapla pamoja. Asante sana.
Chenji inarudi. Pata nafasi unaweza ukatoa, usinyanyuke kizembe. Chenji inarudishwa.
Walete, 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 walete. Twende.
Hey.
Wapi Mama Shalom eh?
Kuna mwingine anaangalia huku jamani kusimama. Wewe. Walete, walete, walete. Kuna wengine wamekaa kule kwenye nyasi. Naomba tusogee. Wapi mwinjilisti Ndelwa? Twende, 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 twende. Karibuni sana, karibuni sana. Hili ni kapu la nyumbani. Hata kama ulitoa unaweza ukatoa kwa mara nyingine tena. Wewe nani? Twende. Wewe.
Asante sana DJ. Asante sana.
Njoni muone alofanya, njoni muone alotenda kwangu, njoni muone alofanya, njoni muone, njoni muone alofanya, njoni muone alofanya, njoni muone.
Walete wanaume, walete wanaume, walete wanaume, siwaoni, siwaoni, siwaoni eh. Wapi Frenki Msemwa Manyanya na Zedeki Makweta? Na wasalimia hapo mlipo. Walete, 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 walete wanaume, walete wanaume. Asante. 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 Mimi niwashukuru sana ma DJ kwa sababu leo ni kuhakikisha tunamsimamisha mwenzetu anaenda hospitali kwa ajili ya matibabu, na nina imani hilo limefanyika. Amina. Basi pamoja na michango yote ambayo ilitangazwa hapa, tuliweka kapu la nyumbani hapa, ambapo kwenye ile kapu tumetoa shilingi 84,450. Nikaleta kina mama. Hii imenipa picha halisi ya kwamba wanaume wa Isoliwaya hamwachii wake zenu hela za matumizi, kiasi kwamba wanawake wamepata shilingi 38,900 wakati wanaume wamepata shilingi 93,000. Kwa hiyo naona mnajipigia makofi, fedha mnazo mifukoni ninyi. Kwa hiyo wanaume huku inaonyesha hamwachi matumizi. Wakati huo nilisema wenye uhakika wa kula leo jioni. Imenishangaza sana, kumbe na sisi hapa tunaishi nao. Wengi njaa nyumbani mwetu zipo. Shilingi 17,450 katika idadi tuliyopo hapa inaonyesha ni wengi ambao hawana uhakika wa kula leo jioni. Mungu awape nguvu sana. Utelewa FC kiasi cha shilingi 20,000 ambayo imeleta jumla ya shilingi 253,800. Lakini sasa kwa jumla ya michango tukitoa mahitaji mbalimbali kama ambavyo mnayaona hapo ambayo yameweza kuchangiwa, jumla kuu ya fedha tumepata kiasi cha shilingi 6,070,700. Tumepata kiasi cha shilingi 6,070,700. Tujipigie makofi. Mungu abariki sana wale wote ambao tumejitoa kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha tunashiriki kupitia kampeni ya Tunaishi Nao kwa ajili ya kuwasaidia na kumsaidia ndugu yetu, na tuna imani tunaenda vizuri. Miaka mingine wakati tunafanya kampeni tulikuwa siku ya tunaoenda kwenye kampeni, kile kiasi ambacho watu wamechangia tulikuwa tunaacha kiasi fulani kwa ajili ya mhitaji anayefuata, lakini sasa hivi tumekuwa tukifuta vyote. Ndio maana hata pale ofisini hatuachi hata mahindi debe moja wala chochote, kila kitu tunapeleka kwa mhitaji. Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba tulipofikia sasa ni pazuri. Amina. Watu wanajua nini tunachokifanya na kwa nini tunafanya hicho. Hii ni tafsiri ya wale ambao wanasema wanawapeni changamoto nyinyi ambao mnachangisha michango, basi tunaenda na wanaotembea. Amina, eh? Hatuendi kwa kuwavuta wengine ambao wamekaa. Kwa hiyo yule atakayeamua kwenda tunaenda naye, lakini ambaye hayuko tayari kwenda basi tunamwacha hapo hapo abaki mwenyewe. Sasa siku nyingine akija kushtuka jambo limehamia upande wake, ndo anaanza kuona aibu, si ndivyo? Asante sana. Basi Mungu abarikini sana kwa namna ambavyo tumeweza kushirikiana. Naomba nirudishe utaratibu kwa ndugu yangu Chungwa kwa ajili ya shukurani za familia, lakini vile vile wanakijiji cha Lyalalo tutakuwa tunahitimisha. Asante sana.
Tuna kila haja ya kujipongeza sisi ambao tuko hapa, na tuna kila haja ya kuwapongeza pia wale ambao wanatusikiliza, na tunawashukuru pia kwa hatua ambayo tumeifikia. Binafsi naungana na mratibu kwamba tumepiga hatua kubwa sana.
Tunaimba wimbo mmoja na kwa nyakati sahihi. Sasa nitaomba upande wa wanaume, mwanaume mmoja kutoka kijiji cha Lyalalo. Wanaume mpo? Yuko wapi? Aje azungumze kwa niaba ya wababa wote wa hiki kijiji. Nani atakuja? Mwenyekiti, nitajie hata jina tu, mimi namtaja hapa. Nani? Asante. Upande wa mama wa Lyalalo mpo? Mpo? Nani anakuja hapa? Naam. Umesema mama nani? Nani? Leokadia. Na kuomba pia wao utakuja kuzungumza kwa niaba ya wanawake wote wa kijiji cha Lyalalo. Ndugu zangu wadau ambao mnatoka kwenye maeneo mbalimbali, naomba mchague wenyewe nani mwanaume aje azungumze kwa niaba ya wengine wote. Ni nani? Mwinjilisti? Sawa. Wakati huo upande wa kina mama nani atakuja kuzungumza? Mama Shalom. Sawa. Lakini pia nitaomba nitoe na nafasi ya upendeleo kwa mwenyekiti wa umoja wa watuma salamu wa Uplands FM. Baba wawili, upo? Upo eh? Basi karibia na wewe hapa, utazungumza neno kwa niaba ya watuma salamu ambao wako hapa Lyalalo. Tuanze na ndugu zetu wa Lyalalo. Kwa niaba ya wanaume wote, wewe uwashukuru na useme neno. Niliambiwa kimegeuzwa hiki, kwa hiyo hakuna namna. Ndugu zangu wa digital ni watu ambao wapo makini sana, na najua ni kwa sababu wamevaa nguo nyeusi fulu, ndio sare yao.
Vijana tupo, wanaume tupo. Kwa majina naitwa Dario Romanus Mpungua kutoka kijiji cha Lyalalo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mahenye. Kwa hiyo vijana na wanaume, Uplands FM 89.1. Tunawashukuru sana. Bwana Fikirini Ngailo, tulikuwa tunamsikiliza maskini jeuri usiku ule anatusimulia simulizi mbalimbali, lakini leo tumemwona live. Lakini sasa tunaomba wanaume wa kijiji cha Lyalalo na vijana wote, kama kuna vijana ambao wanatusikiliza kwa sasa hivi wanasikia hizi taarifa, halafu wao wanaenda shambani baada ya kuja kumchangia mwenzetu, tukawape pole sana. Na wale ambao tunawatuma watu waende wakapitishe kuchangisha michango, hawataki kutoa, wanatujibu majibu jinsi wanavyopenda. Ndio maana huwa tunasema hivi, leo unajikuta upo salama, lakini hujui kesho yako. Kwa hiyo nawaambia vijana wa Lyalalo na wanaume wote wa kijiji cha Lyalalo, hii kwetu kama ni ngeni, lakini sio ngeni. Kila siku kwenye vyombo vya habari tunasikiliza, lakini tunachokiomba kuanzia sasa, kwanza leo tuchague uongozi kabisa, vijana wa kupitia hii michango, ili na vijiji vingine ambavyo tukisikia tu taarifa hizi tuwe tunachangia, na sio kwamba leo wamefika kijiji cha Lyalalo ndio mwisho. Hapana. Hawa jamaa Mwenyezi Mungu kweli amewachagua kweli. Au munu ya babiru mwana winyarma. Fikiri Ngailo. Ha. Bwana mdimu nyaru. Nyema jamaa. Kweli Mungu nyama geba. Ageba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Kwa majina naitwa Leokadia Ngalata, ni mkazi wa kijiji cha Lyalalo. Jamani wanawake wenzangu, mpo? Mpo hampo? Mpo kazi hampo? Mpo baridi? Mmeliona la leo hamjaliona? Mpo tayari kutekeleza? Mpo tayari kutekeleza? Mpo tayari kuendelea? Asanteni jamani. Mimi mwenzenu kwa kweli sina mambo mengi sana. Najua yamefanyika mengi na aliyepita ameongea mengi sana. Mimi ninachotaka niongezee, wanawake wenzangu, nimeona hapa amesema mchango wa wanawake ulikuwa mchache, si ndio jamani? 30,000 wanawake hatuwezi kutafuta jamani. Tunawategemea wanaume. Wanawake bado mpo tegemezi mpaka sasa hivi? Naomba kuanzia leo kama tutaenda kwa mhitaji mwingine, wanawake muwe wa kwanza, tena muwashinde hata wanaume.
Asanteni kwa kunipa nafasi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaishi nao. Asante. Napenda kuwashukuru Radio Uplands kwa ajili ya hii kazi ambayo wanaifanya. Mungu awabariki sana. Nazidi kuwasisitiza wananchi wote ambao mpo mahali popote pale ambao mnatusikiliza kwa wakati huu, tuzidi kuchangia hii kampeni ambayo tunaendelea nayo. Sasa tuko mtu wa sita. Tunaomba tukipita huko mtaani muendelee kutuchangia, mtuunge mkono. Hii ndio sadaka ambayo Bwana Yesu anapendezwa nayo. Tunaweza kama tunatoa sadaka kanisani, lakini tunatoa tu bila isiyo na mawaa mengi. Naomba mzidi kumtolea Mungu kupitia hii kampeni. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mwinjilisti Fred Ndelwa. Kwa kweli toka kwenye sakafu ya moyo wangu ninabarikiwa sana na wale wanaopita kuchangisha michango kwa ajili ya wagonjwa. Hongereni sana kwa kazi hiyo ngumu na nzito. Mungu awabariki sana. Jambo hili mnalolifanya ni jambo jema sana. Labda niombe tu kwamba wale ambao tunapita huko kwa wenzetu, hawa watu tunapopita kuchangisha, tuwachangishe michango, tutoe kwa moyo, kwa sababu tunawasaidia wenzetu, na kama alivyosema wengine, ndio ibada ya kweli, na hii ndio ibada ya kweli, na Mungu hataacha kuwabariki. Lakini ombi lingine, mimi kama mtumishi wa Mungu nilikuwa naomba na serikali hakikishe inaingia kweli kuwasaidia hawa watu, kulegeza masharti ya bima, kulegeza masharti ya bima, kuhakikisha watu hawa wanaopata matatizo, wenye viti mpo pamoja na mabalozi, mtu akipatikana namna hii apelekwe kwenye serikali, wajieleze kwamba mtu hawezi, wamkatie bima. Alafu sisi tunapoendelea kusaidia namna hii, tunasaidia vile vitu vingine, lakini masharti ya bima serikali yetu kwa sababu ni sikivu, Daktari Samia Suluhu Hassan kama anatusikia mahali popote, kwa hawa wahitaji wenye matatizo magumu alegeze masharti ya bima, ili kwamba sisi tunapochangia hii ili matatizo mengine madogo madogo hatimaye aweze mwenzetu kupata tiba. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Kwa sababu tunachangia fedha, hatimaye akifika hospitali bado atapata matatizo, bado fedha zitaishi, zikiisha bado ataonekana rudi, turudi kumchangia. Lakini kama serikali itabeba tatizo la yule mtu na kumkatia bima ya kudumu, ina maana sisi tunapochangia yale matatizo tutapunguza zile adha ndogo ndogo, na hatimaye mwenzetu ataendelea kupata nafuu. Kwa hiyo niombe sisi tunaochangisha tuendelee kukaza buti, tuendelee kupambana, tusikate tamaa na tusirudi nyuma, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Asante sana. Kwa majina naitwa Norbert Kirula, lakini alimaarufu kama jina la Baba Wili mzee wa matunda. Ni mwenyekiti wa watu masalamu Uplands FM Salam Club. Jamani, tunaona uzuri wa kuwa na redio ya nyumbani. Redio hii ni ya kwanza katika mkoa wa Njombe, na ndio maana mimi nilijipa nafasi ya pekee nikajiunga kuwa mwanachama wa kikundi hiki cha watu masalamu. Faida mojawapo, tunapoendelea kusikika sisi watu masalamu, ndio tunasikia hivi ambavyo matangazo mbalimbali yanasikika, na hatimaye leo Lyalalo tumefikiwa na Uplands FM. Jamani, tupo? Basi kwa kuwa mengi yamezungumzwa, na mara nyingi ukiwa wa mwisho hauwezi kuzungumza lilo jipya kwa sababu utarudia yale aliyozungumza wenzako. Basi nasema kwamba yote ambayo yamezungumzwa hapa tuweze kuyashika au kuyaweza kuyaishi, kwa maana kuyafanyia kazi. Lakini pia wito wangu kwa serikali, narudia tena kama mratibu alivyoeleza kwamba wao kama Uplands tunaishi nao wameweka kama mfano anzilishi, wanaomba sasa vijiji na miji na sehemu zote ambapo wanasikia na kuona matangazo haya wajifunze kuweka utaratibu katika mitaa yao. Naomba utaratibu huu basi ufanyike ili tusingoje kwamba watu 12 kwa mwaka wafanyiwe msaada, kwa kuwa tunao wengi katika vijiji vyetu na mitaa yetu. Tumeambiwa wazi kama kwamba kule nyumbani tunapotoa ile michango wakati wa msiba, sasa tuanzishe michango hii wakati wa ugonjwa.
Kwa hiyo na mimi naomba serikali sasa, kwa kuwa sisi ni wananchi tunaokuwa tupo tayari kusikia na kutii yale ambayo utaratibu wa serikali yetu unafanya, ukafanya haya kwa tarafa yetu ya Lupembe na halmashauri yetu ya wilaya ya Njombe, na ikiwezekana mkoa mzima na taifa lote kwa ujumla, ili hawa ndugu zetu ambao wanataabika waweze kupungua, na Uplands FM tunaishi nao waweze kuwahudumia wale ambao pengine serikali imeanza na bado inashindwa, basi wao wanaeleza pale ambapo wameishiwa. Sawa jamani? Lakini pia kama mwenyekiti wa watu masalamu kidogo najisikia aibu, nimeona vijiji vyote vimetajwa, lakini Matembwe hakuna kabisa. Wakati huo sisi vijana, kama mnanisikia kupitia Radio Uplands, vijana wa Matembwe tuna shughuli zetu za hatari mno, tena hatarishi. Tunapakia nguzo, tunapakia magogo, tunapakia milunda, tunapakia mbao, tunasafiri masafa marefu kwenye misitu na maeneo ambayo hayapitiki.
Kama dunia ningeumba mimi, ningewakataa matatizo, ningewapa wote wasitamani uwe na furaha isiyo na likizo.
Ni rahisi mno kukumbwa na tatizo hili ambalo hatutajua utakumbwa katika tatizo lipi. Kwa hiyo naomba kama mnanisikiliza wenzangu wa kijiji cha Matembwe, Lyalalo hapo jirani na wengine wote, basi tuone jinsi ambavyo kuna umuhimu wa kuwa na umoja huu na kujiunga na kikundi cha Tunaishi Nao, ili wewe utakapokuwa unapatiwa tatizo ionekane ni miongoni mwa washiriki, si wenzako waje wakuchangie wewe wakati una tatizo, wakati ukiwa una nguvu huchangii. Hii si umoja na wala si utaratibu. Na vitabu vya maandiko yanasema kwamba usimkaribie muumba wako wakati siku zimekwisha. Umkaribie muumba wakati bado ukiwa na nguvu na uwezo wa kufanya kazi. Unakaribia mwisho, huwezi hata kusema neno Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda unasema nahitaji kumjua Mungu. Ulikuwa wapi? Sasa ndugu zangu wote wa Lyalalo, iwe ni Lupembe, iwe ni Matembwe, iwe ni Wanginyi, basi kwa kupata ujumbe huu leo, wenzetu wametufikia manyumbani hapa jirani, tukabadilike, tukaweka utaratibu. Kwa wale wa Matembwe, inawezekana pia tunakosa muongozo. Zaidi Makweta upo?
Hujui kesho yako.
Nafikiri tuweke utaratibu, kesho wanamtangaza mhitaji mwingine. Sio mbaya uchelewe, lakini ufike ukiwa salama. Inawezekana unaweza ukawa umewahi ukawa umeshindwa kupata mwongozo. Naomba tujitahidi tuweke utaratibu, kesho saa 10 tukutane ukumbi wa Social Center, wale wote wanaotaka kuanza utaratibu huu, ili tuweke utaratibu wetu pale, na baada hapo tutapeleka kwa mratibu na mwenyekiti wa kampeni hii kwamba Matembwe kuna utaratibu gani. Ni aibu inapokuja kama leo watu sisi tuchangie wapi? Kuna watu wamekuja hapa. Nikamwambia leo nyinyi wote kwa kuwa hamjulikani, changieni Lyalalo kijijini. Tumekuja kuwaunga mkono na kuwashika mkono kijiji cha Lyalalo. Lakini kama tulikuwa na uongozi wetu tungesema yani Matembwe tena kijiji mji ambacho ni kijiji cha biashara, mchango wetu ni huu hapa, ingekuwa ni vizuri sana. Ninaomba sana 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 tujitahidi. Wale ambao hawasikilizi redio, kwa sisi tuliosikiliza tupeane ujumbe kwa njia ya simu, kwa mawasiliano mbalimbali, message sasa hivi kifurushi cha 500 unaweza kutumia hata watu 200. Tuweke utaratibu ulio mzuri kwa ajili ya kusaidiana. Hawa wenzetu wanaweka kama mwanga kama nilivyosema, ili tuweze kuamka.
Sijisahau, tunaishi, usijisahau, wachangie wazee, usijisahau tena, chagui mchango chochote, chakula, mavazi, vyovyote, usiruhusu mwenzako aokote unavyotupa jalalani. Changia chochote unachohisi unakiweza. Mthamini mwenzako, hujui kesho yako itakuwa je.